Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness Showtime.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime. Ya mpenzi mtazamaji, niko hapa maeneo ya Kurasini katika ukumbi mmoja unaitwa Abbas Club. Nimekuja kuangalia upimaji uzito mabondia watakaocheza siku ya kesho tarehe 16 katika ukumbi wa Abbas Club hapa maeneo ya Kurasini Kaskazi. Pambano hilo ni kati ya Ramadhani Kashinde na bondia mmoja anaitwa Noel John kutoka maeneo ya Keko. Pambano hili ambalo kusema kweli ni pambano moja kali sana na lini la kuvutia sana katika pande hizi. Tumekuja hapa tunaangalia wanapopima uzito na afya zao, na tuweze kuongea nao maneno mawili matatu, tusikie wanasemaje katika maandalizi yao kwa ajili ya pambano ya siku la kesho.
Klabu yangu ipo Mbagala, anaitwa B Combination Boxing Club. Ya, kwa hiyo bondi yangu kama Kashinde, kuna mwingine anaitwa Donatus au Ilankunda na wengine wadogo wadogo hapo wanachipukia. Kikubwa kwamba tusubiri kesho, ndio kesho.
Mambo vipi?
Bwana, namshukuru Mungu, mambo ni mambo poa.
Habari ya maandalizi?
Bwana, maandalizi yako vizuri. Nimejiandaa vizuri kwa pambano langu la kesho tarehe 16 zaidi ya mpinzani wangu anaitwa Noel John, kwamba nimejiandaa vizuri au nimeandaliwa vizuri, kwamba vizuri zaidi, kwamba kesho mashabiki wa ngumi pia mashabiki wangu kwa ujumla waje kwa wingi kuja kuangalia pambano langu.
Vizuri sana. Vipi huyu kijana unacheza naye toka umeanza kucheza na katika harakati zako za mchezo wa boxing, unaonaje anaweza akakupa upinzani sana? Kwa sababu maboksa ambao ni chipukizi kusema kweli wanatoa ushindani mkubwa sana na upinzani mkubwa kwa watu ambao maboksa ambao ni wakongwe. Ila wewe kama wewe umejiandaaje kukabiliana na chipukizi wanaozidi kuibuka kila siku?
Mimi nasema kwamba mpinzani wangu na mheshimu, sababu mchezo wa boxing ni mchezo ambao kuheshimiana. Haijalishi kwamba ana mechi ngapi, hata kama akiwa na mechi. Mimi nimecheza mapambano mengi makubwa makali, lakini kwamba mpinzani wangu na mheshimu na nitaingia kwa tahadhari zaidi kwamba nikiwezekana nipate matokeo mapema.
Asante sana. Vipi, mnacheza raundi ngapi na ni pambano la aina gani, ubingwa au vipi?
Pambano la kawaida tulipangiwa raundi 8, lakini kwa maelezo ya promoter na uongozi kwamba ipunguzwe raundi, cheza raundi 6.
Habari ya maandalizi?
Mungu asaidie.
Vipi, unaonaje kuhusiana na swala zima la maandalizi siku ya kesho, na upimaji uzito na pambano lako kesho kiujumla, yani unalionaje?
Mimi niko sawa, nimepima hapa nasubiria nipime tu uzito na nimetrain na kocha wangu, ni train niko vizuri. Kwa yani sina wasi na mechi ya kesho, yani ushindi wa hakika.
Kaskazi, una uhakika kabisa kwamba hii pambano utashinda na mapema zaidi kama ulivyotuahidi au kama unavyoahidi wapenzi na wadau wa mchezo wa ngumi?
Nawaambia waje tu mapema, ni waje kushuhudia kwamba yani mimi namwahidi kama namwahidi kwamba kashinda amalize raundi ya tatu. Amalize.
Hapa napiga story na promoter mwandaaji ambaye ndio mratibu mzima ili pambano ili aweze kutuambia nini kinachoendelea siku ya kesho. Kaskazi, mambo vipi?
Mambo freshi.
Habari ya maandalizi?
Maandalizi namshukuru Mungu yanakwenda vizuri. Kama unavyoona mwenyewe wachezaji wanapima uzito. Mpaka tumefikia hatua ya kupima uzito tunasema maandalizi yako vizuri.
Vipi kuhusiana na pambano la siku ya kesho, mabondia wamejiandaa, wako vizuri na unategemea kabisa mchezo utakuwa vizuri na watatoa burudani nzuri ya uhakika zaidi?
Kwa ufupi watazamaji wategemee burudani. Wategemee burudani kwa sababu kama mnavyoona mabondia wanapima uzito, wanapima uzito kwa usimamizi wa kamisheni ya ngumi za kulipwa. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo usimamizi wenyewe uko vizuri na burudani itakuwa nzuri kwa sababu sisi kama waandaaji tumehakikisha mabondia wanaoshiriki wamefanya mazoezi na wako vizuri. Kwa hiyo tegemea burudani watazamaji wetu, burudani itakuwa nzuri sana. Tutakuwa na burudani nyingi, ngumi, mziki. Yaani kwa kifupi ni classic event for classic people. Kwa hiyo watu wasikose kufika.
Asante sana. Vipi kuhusiana na swala zima la usalama wa Mali za wapenzi na wadau wa mchezo wa ngumi watakaofika katika siku ya kesho, usalama wao kijumla, mali zao nini na kadhalika, ni vya uhakika zaidi au?
Kwanza swala la usalama naweza nikasema ni 120%, kwa sababu nasema hivyo kwa kigezo kwamba ukumbi huu ni mkongwe, ni klabu ya Bandari, ni ukumbi upo ndani umejengewa, kuna fensi, kuna sehemu za kuingilia. Kwa hiyo ulinzi kwa sala ukumbi kiulinzi liko sawa, lakini pamoja na hayo yote tumeshirikiana na jeshi la polisi, wana taarifa zetu manispaa. Kwa hiyo tutashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwenye eneo hili. Kwa hiyo tutahakikisha usalama ni wa hali ya juu sana. Kwa hiyo watazamaji, magari, kama una gari yako njoo, parking zipo. Yaani kwa kifupi burudani zitakuwepo za kutosha na ulinzi na usalama ni wa hali ya juu sana. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wapenzi wa ngumi waweze kufika wapate burudani, maana tuna imani ni muda mrefu hawapati burudani kwa sababu ngumi zinaanza kurudi kwenye hatua yake. Tunachotakiwa watazamaji, tunatakiwa tuwahakikishie usalama na waje waone kweli usalama upo ili waweze kuja kwa wingi. Kwa hiyo nawakaribisha sana, usalama upo wa kutosha. Karibuni sana watazamaji.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness. Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Mazoezi afya.